Yaani kuwa sio Opah huyu ambaye yuko sasa hivi, yani kuendelea kuwa Opah zaidi.
Unatamani kufikia wapi, labda malengo yako ama matamanio yako?
Ni makubwa. Nawishi siku hata wanavyotaja mchezaji bora Afrika niwepo na mimi pale kwenye vipengele kama ambavyo wanakuwepo wakina Oshoala, wakina nani. Yeah.
Ili ufike huko kuna nafasi unatakiwa uzifanye ama kuna nafasi unatakiwa uzipate. Ulipokuwepo unaamini ni lift nzuri ya kukufikisha hapo ambapo unatamani?
Bado naendelea kutafuta, bado naendelea kutafuta nafasi. Kwa hiyo kila siku nazidi kutafuta nafasi ya kuendelea kufika pale ninapopataka.
Zamani mpira ulikuwa una hela, sasa hivi alhamdulillah mpira unapatikana riski ambayo sio kubwa sana. Mimi nataka uniambie mitandao ya kijamii imekusaidiaje?
Mitandao ya kijamii. Cha kwanza kutangaza mtu mwenyewe kwamba watu wanaweza wakajua Opah, wakasikia Opah lakini wasimjue Opah ni upi. Pili, mitandao ya kijamii inasaidia, lakini kwa wanawake bado sana, ila kwa wanaume wachezaji nimeshaanza kuonaona watu baadhi wakina Shabalala, wakina nani, kwamba wanapata matangazo nje ya mpira, wanaingiza hela. Kwa hiyo ile ni faida ya mitandao ya kijamii. Yeah.
Wachezaji wenzako ambao hawana mitandao ya kijamii nini unawaambia?
Sijui kila mtu na maono yake, ila mi kwangu mimi naona inanisaidia pia kwa sababu hapa juzi kati nilipataga tangazo la Coca, niliingiza hela nje ya mpira. Kwa hiyo sijui kila mtu na mtazamo wake, mwingine anaona labda mtandao wa kijamii hauna faida kwake.
Unajua kupika?
Najua
Chakula gani ambacho unapenda sana kukipika ama unakiweza sana?
pilau, wali,
Kuna muda unakaa mwenyewe ndani unatoa kitu cha wali ama cha pilau.
mara nyingi nikiwa nyumbani napika kama sipo kambini.
Ni watu gani hawezi kuwa rafiki zako?
Wenye mambo mengi na wanaoongea sana.
Wenye mambo mengi na wanaongea sana. Kama akina nani ambao unaona yule bwana mimi hawezi kuwa rafiki yangu.
Yaani yule mtu ambaye muda wote labda anataka mtoke, mara leo muende klabu hii, kesho muende huku hivyo. Au mtu anakuwa mwenye mara nyingi watu wenye maneno mengi hawaongei vitu vya faida. Ni wanaongea tu vitu limradi labda ukasema hivi, ukasema hivi.
Ni watu ambao hawawezi kuwa rafiki yako.
Yeah.
Na nani ambaye anaweza kuwa rafiki yako?
Mtu ambaye anaongea vitu vya maendeleo yani. Mtu ambaye hana mambo mengi, anaweza akawa rafiki yangu.
Unapokea DM ngapi? Na huwa unazifungua na unawajibu wanaokutumia DM?
Du. Nakumbuka mara mwisho nimefuta jana, zilikuwa sijui 500. Yaani mimi sifungua, yaani nikifungua ni ile labda iko juu ni mara chache sana, ambayo ni labda hii iko ya kwanza pale mara chache chache sana, ila mara nyingi sifungui.
Unapenda unatamani kwenda kucomment kwenye page za watu wakiwa wameandika kitu lakini unashindwa?
Sometimes unatamani comment ila ndio hivyo unashindwa. Unaona comment hivi mtu atanichukuliaje? Kwa sababu kwa sometimes unaweza kukuta mtu ameandika kitu kinachokuuzi, unatamani kama pale umrudishie, ila ndio unaona watu watachukuliaje, unaamua tu kumute.
Kwa nini? Kwa nini imetokea hivyo?
Inategemea kwa sababu watu wanavyomuona Opah wakiangalia na kitu ambacho ataenda kucomment pale, unaona ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mtu unabidi ufikirie mara mbili mbili.
Na huwa kuna mtu anakwambia post hiki kwenye page yako ya Instagram.
Hapana, maana na posti mwenyewe naiendesha mwenyewe.
Kwa hiyo huwa kabla hujaposti picha ni kitu gani huwa unakizingatia sana kwenye kuposti picha zako ama video zako?
Naangalia tu quality ya picha, video ina maudhui gani hivyo, kwa sababu siposti tu kitu ovyo ovyo.
Watu wako wa karibu ambao ulikuwa nao wakati mna hustle wananufaikaje na Opah?
Watu wangu wa karibu labda wakiwa na shida ndogo ndogo, kama ninacho naweza nikawasaidia, au kwa mawazo pia. Yeah.
Kutana na mchezaji anasema mimi sitaki tena kucheza mpira, nataka kufanya shughuli zangu. Nini ungetamani kumwambia?
Huwezi jua akasema kwa sababu gani, labda kuna tukio gani limemkuta.
Lakini mimi siwezi mshauri mtu aache mpira. Yaani mtu kama akakianzisha kipaji chake na aliaminia kuhusu mpira, apambane, aendelee nacho.
Ushindani ukoje sasa? Sasa hivi tunaona wachezaji wengi wanakuja wa kigeni, mnajifunza nini kutoka kwao na wamekuleteeni nini?
Ushindani ni mkubwa na pia naweza kusema wanaongeza ubora wa ligi yetu pia. Yeah.
Ni mchezaji gani ambaye unasema yes, huyu this better, ambaye unamfeel
Kwenye upande gani yani hapo mchezaji?
popote lakini wa kigeni?
Wa kigeni? Wa kigeni mimi naweza nikawataja wawili. Nikawataja Asha na Joel. Kwa sababu wao wamekuja muda mrefu Tanzania afu na bado wanaongeza kiwango chao, yani kinalizisha sana. Namba moja naweza kamweka Asha kwa sababu Asha amekuja Tanzania toka kipindi hicho. Yuko Ilala, anacheza Evergreen.
Ilala.
Kwa hiyo anaijua ligi vizuri Tanzania na mpaka leo yuko Tanzania, kwa hiyo namrespect sana.